Na mtazamaji, sasa karibu chini ya dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai, atakuwa anajiunga nasi katika muda usiokuwa mrefu. Tuanze moja kwa moja. Huenda msukosuko unaoshuhudiwa serikalini ni kutokana na kuwa Rigathi Gachagua hakuwa chaguo la wengi kama msaidizi wa rais, na Jumapili Rais William Ruto alidhihirisha urafiki wake wa kisiasa kati yake na naibu rais Rigathi Gachagua, akitoa onyo kwa baadhi ya viongozi ambao wameonekana kumshambulia Gachagua kwa wiki kadhaa sasa. Rais akiamua kuchukua hatua ya kudhibiti hali hiyo ambayo imeonekana kugawanya urais. Ruto alikisisitiza kuwa Gachagua ndiye na alikuwa chaguo bora la kuwa msaidizi wake. Mwige William na taarifa hiyo.
Na kwenda gwaku tondu niwe
Katika uwanja wa shule ya upili ya Nakuru, Rais William Ruto ameonyesha urafiki wa dhati kwa kumtetea naibu wake Rigathi Gachagua dhidi ya mashambulizi makali yanayoelekezwa kutoka kwa wandani wa rais ambao kwa wiki kadhaa wamekuwa wakiendeleza mashambulizi hayo. Ruto akishikilia kuwa Gachagua alikuwa chaguo bora kama naibu wa rais.
Waswahili wanasema heshima si utumwa. Sote tuheshimiane, tufanye kazi kwa pamoja.
Your Excellencies, allow me to ask you not to go, not to allow the direction that I am seeing things are going to proceed.
Gachagua amekuwa akipokea makombora ya kisiasa yasiyoisha. Hii ni kufuatia msimamo wake wa ugavi wa mapato ya serikali, tu moja, kura moja, shilingi moja. Hali hii ikimwacha Gachagua kuonekana kama aliyetengwa serikalini.
Let people not create narratives that do not exist. Unity will be achieved just like economic development.
Na tulikubaliana na nyinyi sote tukiwa pamoja ya kwamba tunataka kutembea pamoja.
Licha ya rais na naibu rais kupuuzilia mbali kuwa kuna mgawanyiko kati yao, rais aliwataka viongozi ambao wanaonekana kumshambulia Gachagua kukoma.
Na niliwaambia hawa, hata kama nimesema sijakubaliana na nyinyi kwa wale vijana mlikuwa mnapendekeza, lakini hata nyinyi hatutawaacha, tutawamenta polepole.
Jameni, sisi hatuwezi afford saa hii kurudi msitu tena. Ni ngumu kwamba kuna wanaweza jitoa saa hii waende kwa msitu kupigania haki yao katika ile serikali tulipata.
Hata hivyo, wito wa rais wa mashambulizi dhidi ya Gachagua kukoma, baadhi ya viongozi walisisitiza baadhi ya kauli na misimamo ni yenye misingi ya ukabila ambayo haifai kusikika miongoni mwa viongozi.
We must promote a Kenya that is cohesive. Mkenya kama anaitwa Moraa afanye biashara Nyeri, kama ni Njoroge ametoka Laikipia afanye biashara, hata akitaka kufanya biashara kule Voi, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo sisi tunataka.
Kwa sasa kile kinachosubiriwa ni je, viongozi hao watatii amri ya usitisho wa mashambulizi ya kisiasa chamani tawala? Mwige William, TV47.